Tunaenda kuwa na ugeni mkubwa sana hapa mkoani Katavi. Wewe kama mwenyekiti wa vijana wa CCM kwa mkoa wa Katavi, ni kwa namna gani ambavyo mmejiandaa kupokea ugeni huo?
Kwanza ni kushukuru kwa kipindi hiki. Ni kweli tutakuwa na ziara ya mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Comrade Dr. Emmanuel Nchimbi Balozi ambaye atafika katika mkoa wetu wa Katavi tarehe 9 na tarehe 10 na atawasili katika mkoa wetu wa Katavi tarehe 9. Atapokelewa pale kwenye jimbo la Kavuu wilaya ya Mlele na atakuwa na mkutano wa hadhara pale kwenye jimbo la Kavuu kwenye kata ya Majimoto kwenye kiwanja cha Mkuyuni pale Majimoto mjini. Pale atakuwa na mkutano wa hadhara, lakini baada ya hapo tunategemea mgombea mwenza atakuwa pia na mkutano wa hadhara katika manispaa yetu ya Mpanda kwenye hiyo hiyo tarehe 9 katika viwanja vya Maridadi. Na tarehe 10 mgombea mwenza pamoja na msafara wake watakuwa na ziara kwenye jimbo la Nsimbo kwa maana ya kata ya Katumba pale kwenye junction ya kwenda Mnyaki. Lakini vile vile watakuwa na ziara, atahitimisha ziara yake kwenye jimbo la Katavi kwa maana ya halmashauri ya Mlele pale Inyonga kwenye viwanja vya pale Inyonga. Kwa hiyo ziara ya mgombea mwenza kimsingi itakuwa hivyo. Lakini niseme sisi kama Chama cha Mapinduzi, lakini pia kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tumejiandaa vizuri kwenye mapokezi makubwa ya Comrade Dr. Emmanuel John Nchimbi katika mkoa wetu pamoja na msafara wake. Zaidi ya asilimia 90 ya maandalizi yamekamilika, na nichukue nafasi hii kuwaalika vijana na wananchi wote wa mkoa wa Katavi kujitokeza kwa wingi kwenye mikutano yote ya hadhara ambayo nimeisema, ambapo mgombea wetu mwenza atapita. Nichukue nafasi hii kuwaalika vijana pamoja na wananchi, lakini niwaalike makundi mbalimbali ya vijana. Niwaalike ndugu zangu wa bodaboda, niwaalike vijana wenzangu wa machinga, wajasiriamali, madereva bajaji, kama ambavyo huwa tunafanya miaka yote ambavyo huwa tunawapokea wageni wetu hawa kwenye ziara mbalimbali. Niseme tu sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tumejipanga vizuri kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, na niwaondoe hofu wana CCM, niwaondoe hofu vijana kwamba maandalizi kiukweli yanaendelea vizuri. Nimesema hapo awali kwamba zaidi ya asilimia 90 ya maandalizi yamekamilika, na kwa kweli kamati zote za maandalizi, kwa maana kamati ya Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa, lakini pia kamati za Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya zote ambako mgombea mwenza atapita, tumejipanga vizuri kuhakikisha tunampa mapokezi ya kishindo na ya kihistoria ndani ya mkoa wetu. Na kwa upande wetu sisi vijana, niwaambie tu kwamba hamasa ya mwaka huu ni kubwa. Kwenye mikutano yote ya hadhara vijana wana ari, wana mwamko na wana shauku kubwa ya kumpokea mgombea mwenza Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi katika mkoa wetu.
Na labda rai yako kwa vijana wenzako hasa kwa kipindi hiki cha kumpokea mgombea mwenza, una rai gani kwa vijana?
Rai yangu kwa vijana, tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa watulivu, lakini tuendelee kukiunga mkono chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kama ambavyo unaona Chama cha Mapinduzi kwa kiasi kikubwa kimeakisi matarajio ya vijana wengi. Ukiangalia kwenye namna ambavyo utekelezaji wa ilani ya 2025 iliyofanyika, lakini pia mipango, sera kupitia ilani tunayokwenda kuinadi safari hii, ilani ya 25 30, kwa kiasi kikubwa imeonyesha kutafsiri kwa vitendo kwamba chama kina imani kubwa na vijana na chama kina tumaini kubwa na vijana. Kwa hiyo rai yangu kwa vijana wa mkoa wa Katavi ni kuendelea kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha ya kwamba kama ambavyo unafahamu tuko kwenye msimu wa kampeni, na sisi Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuwaomba vijana waendelee kutuunga mkono kuhakikisha wanamchagua mgombea wetu wa urais ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kura nyingi za kishindo. Lakini kwenye majimbo yetu yote matano wanawachagua wabunge wetu wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa upande wa jimbo la Mpanda mjini tunaye kaka yetu Haidar Hemed Sumri, kijana mwenzetu.
Kwa hiyo naamini vijana tutamuunga mkono, lakini pia ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nawaomba wana CCM na wananchi wote wamchague kaka yetu Haidari Hemedi Sumri. Lakini kwa upande wa jimbo la Tanganyika tunaye ndugu yetu Moshi Kakoso, naamini kwa uzoefu wake anafaa na anatosha kabisa chaguo la Chama cha Mapinduzi hilo. Lakini kwa upande wa jimbo la Nsimbo tunaye mama yetu Anna Richard Lupembe. Kwa upande wa jimbo la Katavi tunaye kaka yetu Thomas Maganga Kampala. Lakini kwa upande wa jimbo la Kavuu tunaye ndugu yetu Laurent Deogratias Luswetula ambaye ninaamini kabisa kijana mwenzetu, kijana mchapakazi. Chama chetu Chama cha Mapinduzi kimeonyesha wazi kwamba kinaunga mkono vijana, kinaamini kwenye vijana, falsafa zake, itikadi zake, na kwa kweli tuna kila sababu ya kuendelea kukiunga mkono chama chetu. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi, tujitokeze kwa wingi kwenye mikutano hii ya hadhara ya mgombea mwenza, lakini tuendelee kukiunga chama chetu Chama cha Mapinduzi mkono kwa kuhakikisha mkoa wetu wa Katavi tunatoa kura nyingi za kishindo kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini tunatoa kura nyingi za kishindo kwa wagombea wa ubunge wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, na tunatoa kura nyingi za kishindo kwa wagombea wote wa udiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Nawaomba sana vijana tujitokeze kwa pamoja na tujizatiti kwenye hilo.
Chama kimewaamini vijana na vijana wamejiaminisha kwenye chama, hasa kwa kufanya kile ambacho imekuwa ni matakwa sahihi ya Chama cha Mapinduzi. Wewe kama kijana unaiona wapi ndoto ya vijana wengi ambao kwa kipindi kirefu sana walikuwa wanapambania ndoto zao kwenye siasa na hatimaye kwa siku za hivi karibuni hilo jambo limekuwa kupitia Chama cha Mapinduzi?
Kwanza kabisa naomba kuchukua nafasi hii kwa niaba ya vijana wa mkoa wa Katavi, lakini kwa niaba ya vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi na wana CCM wote wa mkoa wa Katavi kumshukuru sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini niwashukuru wajumbe wa kamati kuu pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu ya chama chetu Chama cha Mapinduzi kwa imani kubwa walioionyesha katika hiki kipindi kwetu sisi vijana. Kama ambavyo nimesema kwamba ndani ya mkoa wetu wa Katavi wapo vijana wenzetu ambao wameaminiwa na kupewa nafasi na chama chetu kuwakilisha au kupeperusha bendera ya chama chetu kwenye majimbo mbalimbali. Kama nilivyosema, jimbo la Mpanda mjini tunaye kijana mwenzetu kaka yetu Haidar Hemedi Sumri, lakini jimbo la Katavi kule tunaye kijana mwenzetu kaka yetu Thomas Maganga Kampala, lakini jimbo la Kavuu tunaye ndugu yetu kaka yetu Laurent Deogratias Luswetula. Hawa ni vijana na chama chetu kimewaamini na kuwapa ridhaa ya kupeperusha bendera ya chama chetu kwa wananchi. Kwa hiyo hiyo ni imani kubwa sana ambayo halmashauri kuu ya CCM Taifa chini ya mwenyekiti wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameionyesha kwetu sisi vijana. Na mimi nitumie nafasi hii kumwahidi Mheshimiwa Rais, kumwahidi mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwamba sisi vijana wa mkoa wa Katavi hatutamwangusha. Tutapambana usiku na mchana kuhakikisha mkoa wetu wa Katavi, imani aliyotupatia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tunailinda. Tupo kwenye kipindi cha kampeni, tumejipanga vizuri kuhakikisha vijana wenzetu wanakiunga mkono kwa kiasi kikubwa chama chetu na tunapata kura nyingi za kishindo, na kama si kuongoza, tunataka mkoa wetu wa Katavi uweze kuongoza kwa kura nyingi za Mheshimiwa Rais. Lakini niwaondoe hofu wana CCM kwamba tumejipanga vizuri kuhakikisha yale mafiga matatu, kwa maana ya Mheshimiwa Rais anapata kura nyingi za kishindo ndani ya mkoa wetu, lakini pia wagombea wote tunashinda kwenye majimbo yote, na sio tu kushinda, tunashinda kwa heshima, kwa kura nyingi za kishindo kwenye majimbo yetu yote matano. Lakini pia tumejipanga vizuri kuhakikisha tunashinda kwenye viti vyote vya udiwani ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Na niwaambie tu vijana wa Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Katavi tuko imara, tuko makini, na imani tuliyopatiwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, imani tuliyopatiwa na chama chetu tutahakikisha tunailinda kwa wivu mkubwa mno. Tutapambana usiku kucha kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika hatamu na kinaendelea kupata kura nyingi za kishindo ndani ya mkoa wetu. Na nimhakikishie tu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba vijana wa mkoa wa Katavi hatutamwangusha. Tuko timamu, tuko imara, tuko tayari kwa kazi.
Upande wa burudani na surprise kwenye mkutano huu, nyinyi kama vijana mmejipangaje?
Asante. Kama ambavyo unafahamu kwamba Chama cha Mapinduzi hakina shughuli ndogo.
Umeona kwenye mikutano ya mgombea mwenza kwa upande wa hamasa na burudani kwenye maeneo mengi tunavyofanya, lakini pia hata mikutano ya Mheshimiwa Rais umeona kwenye mikoa mbalimbali kwenye hamasa na burudani namna ambavyo tunafanya. Mimi niwaambie tu wananchi wa mkoa wa Katavi, lakini pia wana CCM, lakini pia vijana wenzangu kwamba chama chetu Chama cha Mapinduzi kimejipanga vizuri hasa kwenye hilo eneo la hamasa na mapokezi, na tutafanya vizuri sana. Surprise zipo nyingi za kutosha, wapo wasanii mbalimbali ambao tayari wamekwisha alikwa, big names zitakuwepo na ni surprise za kutosha kabisa ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuendelea kuwaalika na kuendelea kuwaomba wananchi wajitokeze kwa wingi kwenye maeneo mbalimbali ambako mikutano ya hadhara itafanyika, mikutano ya hadhara ya mgombea mwenza. Kama ambavyo nimesema, tutakuwa na mkutano wa hadhara wa kwanza pale jimbo la Kavuu ambapo tutampokea Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi, atakuwa na mkutano pale eneo la Mkuyuni kwenye kata ya Majimoto. Lakini baada ya hapo tutakuwa tuna mkutano manispaa ya Mpanda eneo la viwanja vya Maridadi. Lakini tarehe 10 tutakuwa na mikutano kwenye jimbo la Nsimbo, na baada ya hapo tutaenda kuhitimisha ziara ya mgombea mwenza kwa kufanya mkutano mwingine wa hadhara kwenye kata ya Inyonga, jimbo la Katavi, halmashauri ya Mlele. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuendelea kualika vijana wenzangu, bodaboda, mama ntilie, machinga, wajasiriamali, vikundi vyote, ni wakati sasa wa kuja kusikiliza sera makini za chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kupitia kwa Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi, mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.